Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Jamani hodi. Jamani hodi.
Karibuni sana jamani.
Asante, asante madam, asante madam.
Asante sana.
Nashukuru sana, pole tumekusumbua.
Karibuni sana. Haina shida.
Imebidi mpaka uje mbali kote huku.
Sasa si nimewafuata.
Jamani, mpaka kote huku jamani.
Wewe, yani
Jamani, mbali kote huku. Mambo
Hapana umbali mrefu, sio parefu, ni hali ya kawaida.
sio parefu sana. Huu mtaa unaitwaje? Huu mtaa unaitwaje?
Mtaa unaitwa mtaa wa Mbuyula.
Mbuyula. Mtaa wa Mbuyula, kata
Kata ya Mbambe.
ya Mbambe. Kata ya Mbambe, wilaya ya Mbinga.
Wilaya ya Mbinga.
Kwa hiyo hapa ni Mbinga mjini.
Hapa ni Mbinga mjini.
E bwana Mbinga hapa. Odi jamani.
Karibu, karibu sana, umekaribishwa.
Nakaribishwa. Asante sana. Kusini mwa Tanzania nilikwambia thamani itakupeleka pale ambapo inawezekana ulikuwa ufiki, lakini thamani natamani ufike, na thamani leo imenifikisha Mbinga Tanzania. Mbinga bwana ni Songea kwa mbele, yani Songea ukidrop masaa kama mawili hivi kwenda kufika Mbinga, na nimefika. Kiukweli ilikuwa safari fulani la kuchosha kinoma, lakini it's not a big deal, nimefika. Mungu mwema. Kilichonileta ni utaalamu na vurugu na fujo za huyu bibie.
Havijaishi. Havijaishi.
Hivi hapa ndio vimesababisha nipande gari nije hapa. Bibie ni mlemavu wa miguu yote miwili kama ambavyo umeona, anatembelea magongo mawili, lakini at the end of the day amekaa anafanya kitu ambacho pengine ungetamani akae barabarani hivi anaomba, ungetamani anakuja kugonga mlangoni kwako ajala, lakini haupo. Malaika wako niko naye Mbinga. Leo nakwenda kukushangaza kwa stori kubwa kabisa ya bibie. Madam, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresia Stanislaus Kapinga. Teresia Stanislaus Kapinga.
Teresia Stanislaus Kapinga. Hivi wakina Kapinga uwaga ni wa huku Ruvuma Ruvuma eh?
Mbinga wako wengi wa Poa tu, habari ya Niko fresh, niko poa.
Mbinga. Tele, mambo. Uko fresh? Sauti yake. Aya, uniongezee sauti kidogo ili nikupate vizuri. Tele, huo ni mwanya au ngumi?
Sio mwanya, yani hapana.
Ngumi? Eh.
Jino ni homa tu. Hili jino limekatika.
Ah, limekatika.
Limekatika, inabidi niende nikang'oe.
Utotoni ukubwa.
Hapa.
Hapa hii hapa imetoka kabisa Tele hii. Hii imetoka, hujaiona? Au imekatika, umeona? Tele ana mianya miwili.
Jamani, nyi msinifurahishe.
Tele una mianya miwili.
Nyie msinifurahishe.
Tele amezaliwa mwaka gani?
Jamani. Nimezaliwa 77.
77. 77, sasa hivi 43 hivi. Hongera, hongera, hongera mama.
Asante.
Umeishi, umekula chumvi eh?
Nimekula.
Chumvi umeila. Teresia ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya nani?
Mimi ni mtoto wa tano kwenye familia ya Mzee Kapinga Litembo.
Ah, Litembo. Kwa hiyo Teresia umezaliwa hapa.
Mimi nimezaliwa Litembo.
Litembo ni mbele?
Litembo ni mbele, ni kutoka hapa vijijini.
Ah, vijijini. Kwa hiyo familia ilikuwa inakaa Litembo. Mwaka 77 familia ilikuwa imeshahama Litembo au ilikuwa bado Litembo?
Hapana, familia yangu yote ipo Litembo, mimi naishi hapa mjini mpaka kesho.
Aha, mpaka kesho. Mpaka kesho. Tele alisogea tu mjini kidogo.
Tayari alisogea tu mjini hapa kutafuta kusaka maisha.
Kwa hiyo huyu Tele siku moja tutakuja kumuona Songea mjini.
Asija tu Songea mjini nimeishi sana, nafahamu.
Ah ah. Kwa hiyo kumbe umeishi pale.
Songea naifahamu vizuri. Nimeishi, nimesoma pale Songea Girls.
Basi mimi nina haraka mwenzangu, ngoja nitulie kwanza.
Wewe una haraka.
Ngoja nitulie. Tele amezaliwa mwaka 77. Litembo. Tele ni mtoto wangapi umesema?
Mtoto wa tano kuzaliwa katika familia yangu.
Watoto wangapi?
Ilikuwa 7.
7.
Amefariki mmoja, tumebaki 6.
Mmebaki 6. Tele ni watano.
Watano.
Watano. Wa kwanza ni nani?
Wa kwanza ni kakaangu.
Anaitwa, natamani niwajue familia yetu.
Uijue familia yangu?
Anaitwa nani?
Anaitwa France Stanislaus Kapinga.
France. Yuko Litembo au yuko wapi?
Yuko Litembo.
Wa pili
Wa pili yuko Litembo pia.
anaitwa,
Heresida.
watatu,
Wa tatu anaitwa Dastan Kapinga.
wanne,
Wa nne Gema marehemu amefariki.
watano ni Tele.
Watano ni Tele.
Wa sita
Wa sita Nivadi Kapinga.
Nivald.
Yes.
Huyo ndo mdogo wetu wa sita.
Mdogo wetu.
Wa saba
Wa saba Suzana Stanislaus Kapinga.
huyo ndo wa mwisho, kitinda mimba.
Wa kitinda mimba.
Niambie jinsi ambavyo familia inampenda huyo kitinda mimba, niambie jinsi ambavyo familia inampenda. Kwenye familia yetu nani kasoma sana?
Kwenye familia yetu msomi sana. Hakuna aliyesoma sana.
Level yetu ni kama
Mimi nimeishia kidato cha 4.
cha 4. Wale ndugu zangu wa kule juu walibahatika kupata hata kidato cha 4?
Hapana.
Hapana, ni wewe tu katika familia nzima.
Ni mimi tu.
Hiyo ndio siri nilikuwa naitaka.
Ulikuwa unatafuta.
Familia zingine mlemavu hapati nafasi. Ulichowahi kujua eh? Familia zingine mlemavu anafungiwa ndani, lakini hii familia imenishangaza, ndio ilimpeleka mlemavu peke yake shule.
Mlemavu peke yake alienda shule.
Siri ilikuwa ni nini?
Na yule kakangu wa tatu yule alienda chuo cha ufundi useremala Mkitindi pale. Yeye ni fundi seremala pia.
Fundi seremala. Kwa hiyo alipiga piga kidogo, sio hivi hivi kabisa.
Na yeye alipiga piga pale.
Mwaka 77. Nataka kujua historia ya Tele kutoka mwaka 77 alipozaliwa. Je, Teresia alizaliwa mlemavu au amelemaa ukubwani? Tunaanza story. Teresia amezaliwa mwaka 77. Karibu. Pale ndio tunataka watu watutambue.
Jamani.
Nivumilie.
Jamani, mimi nilizaliwa vizuri, lakini nilipata homa nikiwa na umri wa miaka 2.
Mzima kabisa. Miwili. Mama alikusimulia ilikuwa ni homa gani?
Na polio.
Polio, kama ambavyo nimezoea kusikia. Kwa hiyo miaka miwili ukawa umeshapata ulemavu.
Kwa hiyo nilishapata ulemavu na muda mwingi nilikuwa mtu wa kutibiwa hospitali hadi ikapelekea hata nichelewe kuanza shule, lakini hata hivyo baadaye baadaye nilienda shule.
Nilitaka nijue jinsi wazazi walihangaika, baba na mama.
Baba na mama walihangaika.
Kivipi, yani walienda wapi, wakafanya wapi, ikawaje?
Baba na mama walihangaika muda mwingi, walikuwa wananipeleka hospitali pale Litembo. Kipindi hicho kulikuwa na dokta moja mzungu anaitwa Dokta Waya Mjerumani, ambaye sasa hivi ni mzee amesharudi kwa Ujerumani.
Amesharudi Ujerumani
Kwa hiyo yule alikuwa amenihudumia kwa muda mwingi pale Litembo, yani kwa kiasi kikubwa nilikuwa ni mtu wa matibabu.
kwa matibabu. Walikuwa wanaona kama utakuja kupona hivi, ndio kawa wanapambana.
Walipambana sana. Kwa kweli nawashukuru, nawapongeza.
Wazazi
Na wazazi wangu hawakukata tamaa, muda mwingi walikuwa wananipeleka hospitali. Muda mwingi walikuwa wananipeleka hospitali kwenda kurudi, kwenda kurudi.
muda mwingi walikuwa wana imani kuna siku huyu kitatokea kitu.
Walikuwa na imani.
Walikuja kukata tamaa ukiwa umeshafika umri gani, kwamba sasa huyu basi ni mlemavu?
Yani, ni tangu muda ule nimepata ile homa na nilivyokuwa naendelea kutibiwa, kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa siwezi kutembea.
Okay.
Nilikuwa nakaa tu.
Unakaa unasota tuseme
Nilikuwa nasotea tu. Kwa hiyo baadaye nilianza kutambaa chini. Kwa hiyo nimetambaa chini kwa muda mrefu. Lakini baadaye wazazi wangu walifanya jitihada, walifanya jitihada ya yani ili niweze kutembea. Walijenga miti pembeni pembeni, nguzo hivi nyumbani.
nyumbani.
Wakawa wana niwe napita kushikilia, napita kushikilia na kutembea, ilinisaidia.
Aha, huwa unajishikilia hivi. Ilitusaidia
Ilinisaidia kila siku nilikuwa nafanya mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi, baada ya hapo wakanitafutia mti.
mti mmoja
Mti mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kufanya mazoezi ya kusimama na ule mti mmoja. Baadaye na kujifunza kutembea nao, kutembelea ule mti. Kwa hiyo nikaendaenda, nikaendaenda, baadaye nikazoea kutembea na ule mti.
hapo. Nakumbuka ulikuwa na umri gani? Umeendaenda kidogo, lakini ulikuwa mkubwa mkubwa kidogo. Ehe.
Hapo nilikuwa kwenye umri wa miaka 5, 6,
5, 6 hivi. Okay.
nilikuwa nazoea kutembelea mti mmoja.
Na mti mmoja kama unaruka hivi. Okay.
Baada ya kuzoea basi nikananii. Kwa kuwa nilikuwa naona wenzangu wanaenda shule na mimi nikamwambia baba anipeleke shule. Japo babangu alikata tamaa, alisema sitaweza kutembea kwa sababu umbali wa kutoka nyumbani mpaka shuleni ni parefu, ni kitambo kwa kweli.
Kama dakika ngapi
Kwangu mimi ilikuwa inanichukua muda, pengine nilikuwa na saa moja natembea mpaka nikafike shuleni.
mpaka ufike shuleni? Lisaa lizima na ile fimbo ile
Lisaa zima nilikuwa natembea. Ujue nitaenda nitarudi, nitaenda nitarudi.
utarudi. Kwa hiyo hapo tuseme kwa mfano ulikuwa unaamka saa ngapi?
Kwa hiyo Nilikuwa naamka saa 12.
Asubuhi.
Nilikuwa tunaamka saa 12.
Unaoga.
Naoga.
Mpaka kwanza kwenda shule saa ngapi?
Naondoka na shuleni tunataka tukafike saa 1.
Kwa hiyo ile 12 umeshaondoka nyumbani.
Kwa hiyo ile saa 1 mimi nilikuwa sifiki shuleni.
Ah, unafika saa 2.
Iwa saa 1:30, saa 2 nilikuwa nafika shuleni.
Lisaa lizima.
Saa nzima nilikuwa natembea.
Uko njiani. Walimu wanakuvumilia lakini.
Kwa hiyo walimu walikuwa wananivumilia.
Kwa hiyo kwenda lisali moja, kurudi lisali moja.
Na kurudi lisali moja.
Uko peke yako?
Niko peke yangu.
Katika wale ndugu zangu wa kule juu hamna alikuwa anasoma shule hiyo au anakupeleka?
Wote walikuwa wanasoma ile shule, lakini wale walikuwa wanalazimika lazima wawahi kule.
Kuwahi.
Lazima wawahi. Na njiani nilipokuwa natembea, nilikuwa nakutana na wanafunzi wengine na watu wengine nao wanaenda shule.
Jamani. Aha, kwa hiyo kama wanakusupport support hivi hauko peke.
Kwa hiyo njia ile wote, naenda na Ila ni taratibu mpaka nikafika shuleni.
Ila ndio taratibu. Taratibu.
Na kanisani nilikuwa naenda Jumapili.